Mwafubwe.
Afueni ambayo wenyeji hapo walikuwa wakiisubiri kwa hamu baada ya kuishi katika eneo hili linalozongwa na mzozo wa umiliki kwa muda si haba.
Kamanda Kamwenga.
Wenyeji 5,000 walipata hati miliki zao hapo jana, huku wengine 2,000 wakiendelea kusubiri. Je, hati miliki hizo zina uzito gani kisheria?
Kulingana na sheria zetu ni document ya umiliki wa shamba nzuri kama nyingine yoyote, sababu ukienda sasa Machakos, uende hapa Kiambu, utakuta watu wako na vyeti wanaita title deed. Pia ni document ya umiliki, ni karatasi ya umiliki wa shamba, na provided serikali imekupatia guarantee, serikali ndio imekupa na imekuhakikishia kwamba hii ndio document ya kushikilia hilo shamba, haustahili kuwa na wasiwasi. Ile kitu ya muhimu ni kwamba muda wa hizo lease ukiisha, hawa lazima tena wajue zitafanywa ile inaitangwa renewal.
Serikali imethibitisha kuwa ilimlipa mmiliki wa ardhi hii Evanson Waitiki shilingi bilioni 1.25 kisheria kutoka kwa hazina ya serikali ya makazi. Na kwa hiyo imeeleza kuwa sharti wamiliki hao waregeshe pesa hizo kwa kulipa shilingi 1,000 kila mwezi, ndiposa hazina hiyo ambayo imekuwepo kabla na baada ya uhuru wa taifa la Kenya iweze kuwahudumia Wakenya wote.
Tunaweza kusema ya kwamba hakuna interest, hiyo tunaweza kusema, lakini pesa ya kurudisha to the settlement fund, hiyo wenzangu, lazima tusaidiane. Lakini kuna njia ingine pia, kwa sababu nimesikia governor akisema ako tayari kunisaidia na mimi sina shida.
Tufunge debe, ndio yale mashamba yako ndani ya hiyo debe ambayo tunajua yako na shida kama hii, yawe ni hayo tu. Hakuna kuona kesi za watu ambao wana siasa, watu ambao wana ukora wakitumia hili suala la kutatua haya mashamba machache kujaribu kuingia mashamba mengine huko Pwani, mashamba mengine huko Bonde la Ufa, mashamba mengine hapa Nairobi, ndio ati nao wao walie kisiasa na sisi tuje tupimiwe.
Kulingana na Ibrahim Wathane, hata hivyo, wamiliki hao wapya bado hawajasalimika.
Serikali imepeana zawadi kubwa kwa kukubali kugawa hili shamba, kulinunua ndio ligawiwe hawa watu na matajiri. Pesa kwa mfuko, wengi wanaweza nunua karibu kuota nusu ya hiyo mashamba ambayo imepeana. Tafadhalini wenye kufaidika Waitiki, msiuze mashamba yenu kwa bei ya rahisi rahisi.
Shamba hilo la ekari 780 sasa litasalia mikononi mwa wenyeji hapa na kukamilisha malumbano ya kisiasa na kisheria mahakamani tangu mwaka wa 1997. Kulingana na sheria, hata hivyo, yeyote ambaye atasusia kutoa ada yake ya kila mwezi kwa sababu moja au nyingine atapokonywa umiliki wa shamba hilo na kupewa mwingine. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.